Jamaa anaitwa Alex anaishi na mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Chloe, na most of the time wanakuwa wanaspendi pamoja ikiwa wamekaa wanazungumza, ikiwa wamekaa kwenye kochi, na mtoto wa kike Chloe anakuwa amemlalia baba yake na baba yake yuko comfortable kabisa, jambo ambalo linatia wasiwasi kweli kweli. Basi wakati mwingine huwa wanaenda kitandani, wanakaa pozi ambalo linavutia na linakuwa ni kama pozi la mahaba kati ya baba na mtoto mwenyewe unaweza kaona. Na wakati mwingine mpaka mfanyikazi wa ndani ambaye anaitwa Patricia huwaga naona wivu. Unadhani nini kilichoko nyuma ya huu mzigo? Hakikisha una subscribe, una like, una comment, lakini pia tu follow kwenye mitandao ya kijamii. Okay, tuanze. Mzigo unaanza kutuonyesha bidada kumuita Patricia. Huyu ni dada wa kazi. Anakuja na mwamsha Chloe. Huyu ni mtoto wa kitajiri ambaye baba yake anaitwa Alex. So baada ya kuamshwa hapa, anaamka akiwa anajivutavuta na bidada wa kazi anamsubiri hapa ili princess, bidada kumuita Chloe aamke. So anamchukulia chakula ambacho ni kifungua kinywa na kisha anampa kikiwa na ua pamoja na ujumbe mzuri. So bidada anachukua ua na ujumbe anausoma, anatabasamu. Ni kwamba huyu bidada wa kazi anamtakia kila laheri huyu bidada ambaye anaitwa Chloe, mtoto wa kitajiri huyu. Anamshukuru na kisha bidada anasema okay, karibu. So inabidi bidada kumwita Chloe aanze kupata chochote kitu huku bidada wa kazi akiwa anamtazama. Lakini pia kuna kijana mmoja anaitwa Caleb. Huyu jamaa ni single boy, mara nyingi anakuwepo yuko ghetto anajipikia, anafanya kazi ya udereva, yani ni dereva wa Uber. So sasa hivi alikuwa anachopoa msosi mpaka anaonja na chumvi. We, vijana wa sasa bana, acha we. Basi bana. Okay, tunarudishwa kwenye jumba la kitajiri kwa kina Chloe. Leo hii baba yake Alex alikuwa amefika nyumbani, dada wa kazi anamwangalia kwa aibu. Lakini huyu bidada kumwita Chloe anafika na mkumbatia baba yake. Yaani ni aibu tupu. Huyu dada wa kazi anaona aibu kisha anaamua kujichenga. Dada anaendelea kumkumbatia baba yake, anajilaza kifuani. Baba yuko comfortable kabisa, mambo yanasonga tu. Nini? Acha ushamba. Haya mambo yapo tu. Huko kwenu vipi? Mambo haya yanakubariki ama hayakubariki? Okay, sawa. Baba na mtoto wakaongozana wakawa wametoka sebuleni. Lakini upande wa pili tunaonyeshwa dada wa kazi wa kumwita Patricia. Kichwa kinamvuruga kinoma. Anajiuliza nini kinaendelea kwenye hii familia? What is this? Yaani kichwa kinavuruga kichezi yani. Basi bana, ikibidi tu aachane nayo asimame endelee na majukumu yake. Msiki unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Leo hii huyu bidada wa kumwita Chloe alikuwepo yuko hapa nasubiri baba yake aje kumchukua. Lakini time kapita, ikibidi amtafute dereva wa Uber. So cha kushangaza ni kwamba aliyetafutwa alikuwa ni Karebo, yule jamaa ambaye ni single boy aliyekuwa anachopoa kule. Baada ya muda kidogo bidada akakata simu na then ikabidi aangalie sehemu achili ili aweze kumsubiri yule jamaa kumwita Karebo aweze kuja ili amchukue ampeleke nyumbani. Hazikupita saa nyingi sana mshikaji akawa amefika hapa na gari yake ya Uber. Basi bana, bidada ikabidi asogee hapa. Wewe ndio nimerequest? Ndio. Basi ikabidi bidada aingie ndani. Mshikaji anaonekana ni mchangamfu sana. So baada ya kuwa amembeba wakawa wameweka mziki, wanaimba pamoja, wanaenjoy. Yani maisha murwa bini sawia, yani burudani bini raha. Bana we, bana. Huyu dada alikuwa hajawahi kuenjoy maisha hivi. Muda wote baba yake ndiye alikuwa anakuja kumchukua. So leo aliona kitu cha tofauti sana kwa jamaa kumuita Karebo. Mwamba akamfikisha hadi hapa. Akawa anamshukuru sana, anamwambia ameona ni mtu wa tofauti sana. Mshikaji pia akasema, yani tangu abebe abiria, huyu ni abiria ambaye ni mchangamfu alafu ni mtu kuru sana. Basi mshikaji akasema haina noma. Baada ya time kupita, mshikaji akaona, usinipite hivi hivi. Akamwambia vipi, unaweza ukanipa namba yako? Bidada akasema, au sawa, leta tu. So mshikaji baada ya kupiga swali kidogo, bidada akasema sawa, hamna noma, leta tu nikuwekee namba. Mshikaji ikabidi achukue simu ampe bidada, amwekee namba, watakuwa wanawasiliana. Hapo ndipo ambapo sasa penzi la Chloe pamoja na Karebo lilianza. Bado hawajakubaliana, lakini huo ndio ulikuwa mwanzo kabisa. Okay, ungana nami mwanzo hadi mwisho, nitakusimulia mkasa wote kabisa. So bidada ikabidi ashuke kwenye gari, akafunga mlango, akaingia kwenye jumba lao la kitajiri. Sasa mwamba naye ikabidi awashe gari na ateleze. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa kwenye familia hii ya kitajiri. So muda ulikuwa umeenda sana na nyakati zilikuwa ni za usiku. Chloe na dada wa kazi wa kumwita Patricia walikuwa wako hapa wanajaribu kumpigia baba yake na Chloe, yani Alex, lakini alikuwa hakamati simu kabisa. Wanaulizana sasa tunafanyaje? Mwingine ni tunafanyaje sasa? Mimi nachanganyikiwa. So baada ya muda kidogo ikabidi wa give up, wakaamua kupumzika. Lakini baada ya masaa machache tu bana we, Alex alifika nyumbani, mtoto wake anamkumbatia. Huyu dada wa kazi anaona wivu tu, anajaribu hata kuongea lakini maneno hayatoki, anasalimia lakini haitikiwi salamu. Mshikaji yuko busy tu na mtoto wake. Basi bidada wa kazi akaona, hapa sina changu. Akamuuliza, basi tayari ameshakumbatiana na mtoto wake, ikabidi dada wa kazi ajichenge. Sasa baba na mtoto wako hapa tu, mtoto amemlalia baba kifuani, baba amemshika mtoto wake, wanaangaliana tu, wanacheka, wanatabasamu.
Baada ya muda kidogo, baba ikabidi anyanyuke sasa aingie ndani chumbani, lakini mtoto wake amejishikia kichwani. Baba jamani, au nikusindikize bana we. Nyakati za usiku, mshikaji wa kumwita Caleb hakulala baada ya kupewa namba na bidada wa kumwita Chloe. Akawa anajaribu kumcheki, anajiuliza nimtafute na simtafute. Lakini upande wa pili Chloe yuko na baba yake kitandani, wako wanapiga story. Dada wa kazi anaingia hapa na kukuta baba na mtoto amekaa kitandani wamejilaza tu. Anaangalia naona aibu tu. Bana we, mara simu kaitwa, halo, mimi ni yule jamaa ambaye nilikubeba. Nilikuwa nakuuliza vipi baba amekuja? Huku dada anaitikia tu ndio. Amna shida. Sawa. Sasa mshikaji na wajaribu kuongea naye vizuri lakini simu kakatwa. Mshikaji hajajua kama huyu bidada ya kumwita Chloe most of the time anakuwa na baba yake. Sasa baba yake anamuuliza nani huyo? Ni rafiki yangu tu. Si unajua nishakwambia hakuna mahusiano kabla ya masomo, sawa? Sawa baba, ninaelewa. Naelewa. Sawa baba, baada ya kuwa amekaa na mtoto wake, muda ukawa umepita. Sasa tunarudishwa kesho yake asubuhi na shughuli za kibinadamu zilikuwa zinaendelea. Caleb akacheki time kisha akachukua simu akamtext bidada kumwita Chloe. Sasa baada ya kumtext hapa akawa anasema sasa leo inatakiwa angalau nionane naye, nimemiss sana. Jamaa baada ya kuwa ameandika text ndefu, baadaye akaja kujibiwa yuko kwenye usafiri wake. Jamaa ana enjoy sana. So akawa ana chat yeye na Chloe. Jamaa anatuma message, bidada anatuma message. So wawili hao walikubaliana wakakutana, na wakati huo walikuwa wanapata kinywaji, wana enjoy, wanaimba, wanafurahi tu. Yaani sasa hivi Caleb na Chloe ni my best friend. Lakini sasa Caleb akaamua kuingiza tu gia lake. Sikiliza, kiukweli ninakupenda. Tafadhali, yani nakupenda kabisa. Bidada kashtuka, mara simu ikaita. Ikabidi apokee, ni baba. Alo, ndio baba. Oh, sawa. I love you too. Nije? Sawa, nakuja. So ikabidi sasa simu ikatwe, amwambie jamaa kumwita Caleb amrudishe kule shuleni, baba yake anakuja kumchukua. Mwamba akasema, vipi jibu langu? Bidada akamkata jicho. Mshikaji akasema basi sawa, acha nikupeleke. So jamaa kumwita Caleb ikabidi awashe gari na kisha ampeleke bidada huyu kwa baba yake ili ampeleke nyumbani. Mida fulani hivi bidada alikuwa anajaribu kufikiria, hivi nimtafute nisimtafute, nimjibu nisimjibu, anang'ata tu vidole. Tabia zenu watoto wa kike hizi. Basi bana. Akajaribu kuandika message lakini message hakuituma vizuri. Mara baba yake akafika, kaficha simu. Oh, baba. Jamani baba. Vipi? Kuna kitu kinakusumbua, mbona kama vile huko sawa? Ni boyfriend wako? Hapana baba, mimi hayo kabisa mimi simo. Lakini kumbuka, ndiyo nakumbuka, sitaki kuwa na mapenzi. Sawa. Yaani baba na mtoto wanavyoishi wewe mwenyewe utapenda. Basi baba akawa ametoa maneno machache hapa na kisha akaamua kuondoka. Na time ikafika huku upande wa pili mshikaji anaangalia simu anakuta ametumiwa message. Akaifungua message ya anafurahi. Bwana we, si unajua tena penzi jipya kama vitoto vya 2000 hivi. Basi mshikaji akachukua simu na kisha akaiweka pembeni. Baada ya siku chache walikutana hapa. Sasa leo hii Chloe na Caleb wako wanazungumza. Chloe anasema sawa, yaani nafikiria kama mapenzi ni kitu kizuri. Mshikaji anasema ndio, halafu kinavutia, hasa ukinipata mimi ambaye nitakupenda kwa dhati. Bidada anatabasamu anasema ni kama vile nahisia na wewe, nafikiria nikubali sijui nisikubali. Mshikaji anasema kubali tu bana. Bidada anasema sawa, lakini kwa sharti moja, hatutafanya chochote mpaka umenioa. Sawa. Mshikaji kwa sababu alikuwa anataka dodo hili bana, akasema sawa, hamna shida. Akakubali kwamba atasubiri mpaka waoane. Kwa hiyo wawili hawa lazima wakawa wameingia kwenye mahusiano. So baada ya time kupita kidogo, bidada kumwita Chloe alikuwa nyumbani. Sasa hivi yuko na baba yake kama kawaida, amelala kitandani, wako wanapiga story. Mshikaji yuko anazungumza na mwanae, bidada anashika mpaka tama. Yaani kuna vitu anazungumza huyu bidada yeye mwenyewe haelewi. Anasema sawa baba. Baba anamwambia sawa, ni chumu hapa. Bidada akamchumu baba yake, kisha baba yake akaondoka. Ndio maisha ambayo wanaishi. Sawa, usiku kaingia na kisha asubuhi ikachukua nafasi yake na shughuli za kibinadamu zinaendelea. Leo hii bidada kumwita Chloe, mtoto wa kitajiri, alikuwa amekuja kumtembelea Caleb bana. Mshikaji yuko anamsukasuka, wanazungumza, wanapiga story. Kisha jamaa akamwambia aende wakapike. Lakini bidada kumbuka hajui kupika. So mwamba kumwita Caleb kwa sababu jamaa ameishi ghetto sana, ikabidi aanze kumfundisha bidada kumwita Chloe namna ya kupika. Kwa hiyo zoezi likaanza, wanafundishana kupika, yani humu ndani wanafurahi kichizi, wanacheka tu. Michezo ni mingi. Yani wanavyopika we mwenyewe utaenjoy. Kwa hivyo penzi hili likawa limetaradadi, wawili hawa wanapika kwa pamoja. Mshikaji ni michezo mingi tu, mara amsogelee, amnyanyue, amwambie okay, fanya hivi, fanya vile, mambo ni moto yani. Nini? Haya usige bana, maisha kwenye filamu.
Basi bana wakawa wanajaribu kuonja kuangalia kama chumvi imekorea. Wote wanaonja, huyu anaonja, mwingine anaonja. We, mambo yametaradadi. Okay, sawa. Huku upande wa pili bidada kumwita Patricia, dada wa kazi, alikuwa anakumbuka ni kwamba bana amewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na baba yake na Chloe kumwita Alex. Siku hiyo ilikuwa hivi. Alex alikuja akamshika nyuma. Bidada akashtuka, anageuka na mkuta Alex. Akamsalimia. Mshikaji akuitika akasema pole na kazi. Bidada akasema asante. Mwamba akasema kiukweli mimi nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu. Basi bidada kumwita Patricia anainama tu, hana la kujibu. Mshikaji akaendelea kumwaga sela. Bidada akakubali, akasema hata mimi pia nilikuwa nakupenda. Basi mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale yakataka kuchukua nafasi yake. Mshikaji akaishia tu kumpiga kakisi Patricia. Na hapo ndipo rasmi ambapo Patricia dada wa kazi aliingia kwenye mahusiano na baba yake na Chloe ambaye ni bosi wake. Sasa mambo yalianzia hapa, bidada anaona aibu, anaenda anashika tu mdomoni. Kisi ilimchanganya kichizi. Mwamba naye alienjoy. So time baada ya kuwa imepita kidogo, Alex alikuwa amekaa kwenye kochi. Akaja udada wa kazi wa kumwita Patricia. Mwamba akamvuta anampapasa papasa tu. Basi wakawa wamekaa hapa, bidada ananyanyua mguu anaweka juu ya mwingine. Mwamba anamvuta tu. Bidada mwenyewe mashallah. Basi bana akawa anapata kinywaji hapa. Baadaye bidada kumwita Patricia akawa anaongea basi na Alex, anamwambia sikiliza, Chloe amekuwa, inatakiwa tumfundishe hata kazi ndogo ndogo. Yaani anajishughulisha. Ah, hapana, mimi sitaki apate stress. Hapana, sio hivyo, sio kwamba stress. Yaani ajifunze angalau majukumu ya kike, apike, ajue kufanya usafi na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo. Sasa ni kwamba Alex hakupenda. Akamwambia sikiliza, inatosha. Nini tena mpenzi? Mnyanyuka hapo. Sasa nisikilize. Kama unadhani ukiwa na mahusiano na mimi sasa utaanza kunipangia cha kumfanyia Chloe, hiyo umefeli. Na tena kuanzia sasa hivi mahusiano yameisha. Utaishi kama mfanyakazi tu na wala usinipangie chochote cha kufanya na mtoto wangu, sawa? Umeelewa? Mwamba ghafla akawa mkali bana. Akambadilikia Patricia. Patricia anajaribu kuomba msamaha lakini wapi? Too late. Bidada akajaribu kumfuata lakini mambo yalibadilika ghafla. Hicho ni kitu ambacho bidada wa kumwita Patricia alikuwa anakumbuka umndani. Ndio maana anaishi kwa mateso sana yani. Bana nawe. Ni asubuhi nzuri sana, bidada wa kumwita Chloe yuko anaongea na mpenzi wake mpya wa kumwita Karebo. Lakini wakati wako anaongea hapa, mara baba yake anaingia. Baba, jamani baba, karibu. Baba yake anaingia. Nani unamwita mpenzi huyo? Ah, baba, unajua ni mpenzi shuleni. Anangatangata tu hapa maneno. Baba akamwambia sikiliza, nimeshakwambia focus na masomo yako. Achana na mapenzi. Sawa baba, nimeelewa. Sasa baba kaaga kisha kaondoka. Sasa hivi Chloe anabaki anajishika mpaka kifuani. Sema Mungu wangu. Okay, kesho yake asubuhi bidada ya kumwita Patricia alionana na bosi wake, akamsalimia kisha akamwambia sikiliza, mimi nataka kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu kiukweli mimi nakupenda. Yaani siwezi nikaishi ninakuona home, halafu sasa hivi unitaki, uniongeleshe, hujali hisia zangu, kiukweli ninaumia. Kwa sababu nimeamua kuondoka. Oh sawa, acha nikutumie hela yako uondoke. Hapana, mimi sihitaji hela, nakuhitaji wewe. Hiyo haiwezekani. Nakupa hela yako, unaenda. Sawa, lakini mimi nilikuwa nakutaka wewe, tafadhali. Nimeshasema hiyo haiwezekani. That is impossible. Aya, nimekutumia hela yako, nitakupeleka kesho asubuhi. Sasa bidada kabaki hapa yuko disappointed, na kesho yake ikafika, Alex akaamua kumpeleka nyumbani Patricia. Bidada yuko hapa, yani anaumia kichezi. Mwamba jari kabisa. Bidada anatokwa na machozi. Baada ya muda kidogo, mshikaji akawa amemfikisha Patricia nyumbani kwao. So gari ikasimama hapa. Bidada anajaribu kumwongelesha, anamwambia sawa, kama umeamua sawa tu. Bidada machozi yanamtoka, ni kwamba anampenda sana Alex, lakini Alex ana mapenzi mengi sana na mtoto wake Chloe. So bidada ikabidi ashuke kwenye gari, kisha akachukua mzigo wake akafunga mlango. Mshikaji akawasha gari na akaamua kuondoka kwenda kabisa nyumbani kwake. Hakujali kuhusiana na mtoto wa kike. Jamani, watu wana bahati afu wanazichezea. Okay, huku upande wa pili Caleb leo hii aliamua kwenda kumtembelea Chloe nyumbani kwao kabisa. Bidada anamkaribisha, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Mwamba anashangaa tu mazingira. Bidada akamwambia okay, kaa basi. Jamaa akakaa, kisha bidada ikabidi aende kumletea angalau juisi. Mwamba anashangaa shangaa tu. Time kidogo bidada akawa amefika na glasi mbili za juisi. Jamaa akapewa moja, bidada naye akachukua moja. Wakawa wanakunywa, wanapiga story, wanaenjoy. Mwamba bana kaokota dodo, mambo safi kabisa. Baadaye kidogo bana wamepiga story, mwisho wa siku ikabidi wasogeleane. Lakini huko upande wa pili baba yake na Chloe wa kumwita Alex amefika nyumbani. Anakuta kuna gari moja hapa ya EPE, namba za usajili hizo.
Bana, ni gari mpya. Basi mlinzi akafungua geti, mwamba kawasha gari na kisha kaingiza gari kwenye geti. Huku upande wa pili bana, tunaonyeshwa mshikaji anashuka kwenye gari, anamwita mlinzi, anamuuliza vipi, hiyo gari hapo nje nini tena? Ah, kuna jamaa yuko ndani na mtoto wako. Nini? Jamaa huku ndani hana habari. Sasa mara anashtuka, naona baba yake na Chloe yuko hapa. Lakini mshikaji anaonekana kuomba msamaha sana. Tafadhali sio kama hivi unavyofikiria. Mimi nini? We kijana. Sasa sikiliza, ondoka na nisije kukuona hapa. Mwamba akajichenga. Ehe, na wewe Chloe, hivi hivi ndivyo ambavyo nimekuwa ukifanya ndani ya nyumba? Nimekuamini halafu unanifanyia upuuzi hivi. Nafikiri huyo hapa atakulea kama queen. Baba jamani, sitaki kusikia. Mshikaji akaondoka kwa hasira. Sasa baadaye kidogo ikabidi bidada kumwita Chloe aanze kuongea na jamaa kumwita Karebo. Sikia mpenzi, yani baba hataki kabisa. Yani ninaishiwa hata cha kusema. Sikia, jaribu kumbembeleza. Si unajua mimi siwezi nikaishi bila wewe. Tafadhali jitahidi kuongea naye. Nakupenda. Jamani, nimekuambia baba hataki tena, hataki hata kusikia. Ndiyo ninajua, tafadhali ongea naye taratibu ataelewa. Sawa, mimi sitaki tena. Akakata simu. Huku tena simu ikakatwa. Bana we, bidada ikabidi aende kumwomba baba yake msamaha. Baba sikiliza, kiukweli nimekosea mimi, nimekosea, tafadhali naomba unisamehe. Mimi nimejifunza sitarudia tena, nimemwacha yule jamaa. Basi bana Alex ikabidi amsamehe mtoto wake, wakakumbatiana hapo, maisha yakarudi kama zamani. Okay, baada ya time kupita kidogo, bidada ya kumwita Chloe aliumwa ugonjwa fulani wa kike. Wengi wanaujua kama chekelea, yani huu ugonjwa huwaga unamtaka mwanaume. Baba yake akaja kuongea na mtoto wake. Mtoto wake anaonekana kama vile na hangover si hangover, maluelue si maluelue, kizunguzungu si kizunguzungu, anabinua matako tu hapa. We, samahani bana. Akamshika akasikiliza joto halipo kabisa, limepanda tu kiasi. Akamwambia basi sawa, jipumzishe, nitamtafuta dokta atakuja hapa kukutibia. Basi akambusu kidogo mwanae kama kawaida. Kisha huyu jamaa kumwita Alex akaamua kutoka nje ili aende kutafuta msaada wa daktari. Akawa anaongea na daktari. Daktari akamwambia sikiliza, ni kwamba nimekwisha kuambia dalili zake. Oh, sawa. Daktari anasema kwamba huyo mtoto anaumwa magonjwa ya kike, anahitaji mwanaume. So jamaa ikabidi aende kuongea na jamaa kumwita Karebo. Akamwambia sikiliza, nimekuja hapa nimekufuata wewe, ninahitaji nithibitishie kama unampenda mwanangu. Jamaa anasema ni kweli mimi nampenda. Sawa, sasa utaendelea na mahusiano naye, lakini kuwa naye makini, mlinde, mtunze, sitaki fujo. Sawa. Mshikaji masharti akakubali. Leo hii mshikaji wa kumwita Alex akatoka na mtoto wake Chloe bana. Chloe anashangaa namuona Karebo. Baba, ndiyo nimekuletea mtu wako. Baba kweli? Ndiyo, huyo hapo. Bidada akakimbia mkimbio na kufika na kumlukia jamaa kumwita Karebo, akakumbatiana. Sasa mshikaji yuko hapa pembeni tu Alex. Haya mambo mtoto wake alikuwa anayapenda sana, akaenda akamkumbatia baba yake, baba asante. Mara mlango ukagongwa, ikabidi bidada Chloe aende kufungua mlango. Sasa baada ya kufungua mlango anatokea nani? Patricia, dada yule wa kazi. Wanatazamana. Sasa Chloe akarudi kwa Karebo, akafika hapa kwa Karebo na kisha akamkumbatia. Sasa Alex anafikiria afanye nini, akaenda basi kwa Patricia, akafika akamkumbatia. Basi bana, hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu usafi kabisa. Hakikisha umesubscribe, umelike, lakini pia umecomment. Kama unatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok, hakikisha umetufollow na hapo utakometisha kinoma noma.